They don't have spaces for performance.
It has been revealed that 25% of mangrove trees in Kwale County have been destroyed due to felling of trees and marine pollution. In response, a youth group led by Pro-Green Sharpers has initiated efforts to restore dried and cut mangroves due to human activities. The youth participated in planting mangrove seedlings in Makongeni village, Msambweni constituency, where they urged communities in mangrove conservations to be educated on carbon credit schemes.
Hizi sehemu ambazo mikoko imekauka ni vizuri sana tuirudishe, kwa sababu mikoko mingi imekauka kwa sababu labda uchafuzi ambao tuufanya huku kwenye maeneo ambayo na mikoko, kama tunasema hizi sehemu za pwani. Sasa ndio hii mikoko ikue vizuri, inawiri, isikauke, lazima tuangalie ni activities gani twazifanya tukiwa huku baharini sisi.
We can as well enhance agriculture through mangrove, kama hizo initiatives za kufanya beekeeping ni miongoni ambazo ni vitu ambazo zinaleta sustainability to the economic, and it's a part of economic empowerment ambavyo tunajaribu kufanya katika jamii yetu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa kuisha tukipanda miti, si kupanda miti peke yake ama si kupanda mikoko peke yake, bali pia kuna tonge mtu anapata ama faida ambayo anapata kutokana na ile upandaji wa miti.
Community hawajaelewa, hawajapata kuelewa jinsi ambavyo carbon credits inafanya. Watu kweli wanapanda hizo miti, watu wanahifadhi mazingira, but watu hawajaelewa jinsi ambavyo carbon credits itaweza kuwasaidia wanapopanda hizi miti, wanapopanda hizi mangroves.
The National Drought